Ballon d'Or ni neno la Kifaransa lenye maana ya Golden Ball. Ni tuzo zinazotolewa kila mwaka kwa mchezaji aliyefanya vyema ndani ya mwaka husika. Zinatayarishwa na kuandaliwa na chama cha mpira cha Ufaransa kijulikanacho kama France Football. Nikujuze tu kwamba tuzo hizi zimeanza kutunzwa kwa wachezaji tangu mwaka 1956, ingawaje kati ya mwaka 2010 na mwaka 2015 chama hicho na FIFA waliafikiana makubaliano ya muda mfupi kuanzisha tuzo za Ballon d'Or na FIFA World Player of the Year kuwa tuzo moja ijulikanayo kama FIFA Ballon d'Or. Mnamo mwaka 2016 makubaliano kati ya FIFA na France Football yalifikia mwisho na Ballon d'Or kuendelea na mfumo wake ule ule kama kabla hawajakubaliana ama hawajaungana na FIFA, huku FIFA wakiendelea na mchakato wao wa kutoa tuzo zao za kila mwaka kwa wachezaji waliofanya vyema ndani ya mwaka husika. Tuzo hizo zinazotolewa na FIFA kwa sasa zinajulikana kama The Best FIFA Men's Player. Mshindi wa Ballon d'Or ametangazwa tayari na kuwekwa wazi, hivyo kuweka tuzo ya mtu binafsi inayotamaniwa zaidi katika kandanda tena kwenye uangalizi. Uchaguzi wa mwaka huu ulitolewa na soka la Ufaransa na Lionel Messi, bingwa mara 7, hayupo kwa mara ya kwanza toka mwaka 2005. Tuzo hiyo sasa imemwangukia kiungo wa Real Madrid. Kiungo wa Real Madrid ametangazwa rasmi kuwa mshindi wa Ballon d'Or. Hii ni kutokana na kumbukumbu kwamba kiungo huyo wa Real Madrid kutwaa ubingwa wa La Liga na ligi ya mabingwa msimu uliopita. Karim Benzema sasa ndiye ametangazwa rasmi kuwa mshindi wa Ballon d'Or. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Mwaka TV kwa updates mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kuendelea kubonyeza alama ya kengele. Tunakusogezea kila habari unayohitaji. Asante.